Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, katika taarifa ambayo inasisimua pia kuisikia ni kuhusu mbunge wa jimbo la Chemba kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, anaitwa Juma Nkamia. Anasema kwamba mwaka 2019 ataanza upya mpango wa kuwasilisha hoja yake ya kufanyika kwa uchaguzi kila baada ya miaka 7, licha ya kubainisha atakutana na ukosoaji mkubwa kutoka kwa baadhi ya wabunge wenzake. Lengo lake ni kuona Rais Magufuli anazidi kuongoza kwa miaka 7 badala ya 5 ambayo anaiongoza sasa hivi, na iwapo atafanikiwa basi itakuwa imekuwa hivyo kwamba badala rais wa Tanzania aongoze miaka 10 atakuwa anaongoza miaka 14, sio kwa Magufuli tu bali hata kwa marais wengine wote ambao wanakuja wanafuata. Juma Nkamia amekuwa miongoni mwa watu ambao wanaipigia upatu sana hii hoja binafsi kwamba Rais Magufuli bwana anafanya kazi nzuri sana, kwa hivyo anatakiwa aongezewe miaka ya utendaji katika kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kumbukumbu nzuri za kiufuatiliaji zinaonyesha Rais Magufuli aliwahi kupingana na hii kitu kwamba hataki kuongeza miaka zaidi ya hiyo, ataheshimu katiba. Lakini Juma Nkamia naye anaendelea kukomalia, anasema mwaka 2019 ataikomalia hii mpaka ipite. Lakini vile vile ikumbukwe kwamba wakati ambapo anasema hivyo 2019 atakomalia hoja yake binafsi, na vyama vya upinzani vile sita vyenyewe vimekuja na mpango wao mkakati wa kuhakikisha kwamba mwaka 2019 wanadai demokrasia. Kwa hiyo ngoma itakuwa ngumu, ngoma itakuwa ngumu. Anyway, kwa mujibu wa Nkamia, mwaka 2019 atahakikisha anazungumza na viongozi wa chama chake cha CCM ili kupata baraka juu ya kuendelea na mpango wake huo, juu ya kuendelea na kutoendelea, na baada ya kufuata taratibu za kibunge ili swala hilo liweze kujadiliwa ndani ya bunge. Juma Nkamia anasema msimamo wake kuhusu kuwasilisha hoja ya ukomo wa miaka 7 bado iko pale pale na kudai kwamba wanaokosoa ni wenye kutaka nafasi ya utawala mapema. Msimamo wangu kuhusu miaka 7 uko pale pale. Mungu akijalia tukiwa hai tutazungumza na chama changu na mamlaka za bunge kwa mujibu wa taratibu, akiruhusu nitaupeleka. Nilishasema tangu mwanzo, ila unajua wapingaji wa hoja zangu wanataka ubunge wa haraka na urais haraka. Kiufupi mimi kama unavyonifahamu, nikiamua jambo huwa sikwepeshi. Mwaka 2017 mbunge huyo wa Chemba alitaka kuwasilisha bungeni muswada wa kutaka kusogezwa kwa muda wa kufanya uchaguzi kutoka miaka 5 ya sasa hadi 7, kwa kile alichodai kwamba nchi imekuwa ikiingia kwenye gharama nyingi za kufanya uchaguzi wa mara kwa mara. Bwana, ipite ya Nkamia au isipite? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni kupitia Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.